Tutakosana na wewe bro.
Yeah.
Shani, liondoe ile kofia au nikufikie sasa hivi.
Yes, daktari.
Kwa ile ujeuri bado upo, liondoe ile kofia mara moja. Joni, mweleze kwa lugha anayoelewa, halihitajiki hilo kofia na mwanzo iwa na kesi hapa, ila ondoa ile kofia au nikufikie. Wala yule anastahili salamu kidogo. Kore.
Shakara sheba.
Shakala sheba.
Daktari unaninai sana ukisema shakara sheba. Ni nini unamaanisha?
Wala utalielewa tu, liondoe ili mara moja sasa hivi. Unafahamu kile kipo hapa, tunaweza tukaliweka pale. Ino, piga hicho kinywaji upate nguvu ya kutosha na uondoke mara moja. Tunamtaka Shani. Wala akikueleza kwamba akupe vyeti, mweleze anahitajika yeye. Sharti ni moja, asichelewe.
Tutakosana na wewe bro.
Ngoja, ngoja.
Wala tulia pale pale.
Tutakosana na wewe tu saizi.
I don't want peace. I want problems always.
Ni Johncena Silver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Watu wangu nawaambia fanya hivi, make sure umeweza kusubscribe. Yeah. Tumesema hivi, daktari ametuma nini? Pole pole. Daktari ametuma Kibet aenda akachukue sister yake. Maana alikuwa distance ya mbali, imebidi tusonge songe huko. Daktari akosi sehemu ya kufanyia kazi ama video. Tumeamua tufanye na hapa. Daktari ndiye anachunguza chunguza hizi vitu tuone vile kunaendelea. Na kawaida yetu mnajua ni nini? Ni kama kawaida. Mambo imekuwa mbaya. Daktari, sasa ni saa ngapi?
Wala tupo masaa za usiku usiku kidogo, wala mchana tu. Sasa hivi saa za kuhesabu mbili mbili tu.
Ndio, masaa kidogo imebakia imefike saa 12.
Ndiyo, tuna masaa machache kama lisali moja na kama dakika 50 hivi tuweze kufika saa 12 jioni. Kwa hilo bado masaa kidogo.
Ndio daktari. Sasa ndio hao wamefika. Zungumza nao. Naona sijui kama umeona kitu gani daktari, kuna habari yako.
Poa sana.
Kwa nini umejificha ficha?
Hakuna juu ya stress.
Umepona?
Ya, nimepona.
Unaona daktari yeye ni nani?
Eh.
Na mtu akikwambia describe daktari ni nani, unaweza semaje?
Sasa sijui nitaanzia wapi nimalizie wapi. Eh.
Malizia, anza tu na.
Amenitenda. Hadi simu yangu sijui vile ilipotea.
Una simu sahi?
Eh.
Daktari anasema simu yake ilipotea.
Wala huo ni ujeuri. Nilimweleza kwamba anastahili kufanya kile kinachostahili, na kwa kuleta ujeuri huo atapoteza kila kitu mpaka atakapofanya kile kinachostahili. Na wala ni mwanzo tu, maana hatujavipata vyote. Wala asiwe na wasiwasi, maana tukishaliregesha kila kitu, basi nitamwacha yuwe huru na aendelee na mambo mengine. Kwa hilo, kabla ya kuweza kuendelea, Shani, unalitambua hili
Yes. Eh.
limetoka wapi hili?
Hata sijui mwenye ameleta huko.
Wala endelea vile vile, huwezi kulitambua. Nipe hilo ambalo umelibeba. Umebeba nini?
Hizi ni nini zingine.
Hilo umefahamu uzuri wa kuleta vile visivyo vyako. Wala Joni, watu hapo wanastahili adabu kidogo. Ino, liondoa ile kofia lako mara moja, kama unastahili nikukumbushe hilo.
Yes.
Wewe ni kijana mwema, wala usifuate anachokueleza dada yako, maana Shani ana mashani tu. Tunaelewana?
Yeah, tunaelewana.
Na leo mbona unavaa kofia na hujaivaa?
Ah, hii kofia ni smart, nimepewa na Shaniz.
Amekuambia, amekuvalisha?
Yeah.
Kwa hilo Shani anakupa na wewe unakubali tu, unastahili adabu.
Wala siwezi kupa adabu maana unafanya kazi nzuri. Kwa hilo ino wakati
Na hapo nyuma sana daktari ukiongea kusikia.
ndio wala anataka kujiweka eti amekuwa mtu anatulia, kaa kama Johni. Tunaelewana?
Yeah.
Shani, liondoe ile kofia au nikufikie sasa hivi.
Yes, daktari.
Kwa ile ujeuri bado upo. Liondoe ile kofia mara moja. Johni, mweleze kwa lugha anayoelewa. Halihitajiki hilo kofia na mwanzo iwa na kesi hapa, ila ondoa ile kofia au nikufikie. Wala yule anastahili salamu kidogo. Kore kutamatelele.
Shakara sheba.
Shakala sheba.
Daktari unaninai sana ukisema shakara sheba. Ni nini unamaanisha?
Wala utalielewa tu, liondoe ili mara moja sasa hivi. Kwa hilo
Security tight. Nasikia daktari security nje iko sawa?
ndio, wala nje kila kitu kipo shwari. Unaposikia wale wanafanya vile, jua kwamba mambo yapo sawa. Kwa hilo Shani, hivi mambo umetuletea, kwa nini unatuchezea akili? Unatuona watoto?
Hapana daktari.
Vinastahili kuwa 20. Ni vingapi hivyo?
20.
Hilo ni 20. Wala Joni anatuona watoto.
Ndio daktari.
Shani,
Yes.
20 hiyo tuoneshe, tunataka kuliona.
1 2 3 4 5 6. Ngoja kwanza daktari, ziko ngapi?
Linastahili kuwa 20 na wala halipo 20, ni 19 ili.
Ziko ngapi?
Naliona tu, lihesabu hilo.
6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 daktari. Kwa hiyo unaona kweli?
Wala iliwaeleza kwamba nina kidufe hapa. Shani, mbona unapenda mashani?
Yes.
Liko wapi lingine? Wala Joni, lile ambalo alipo hapa ni lile la gharama la juu. Maana hapa linastahili kuwa takriban milioni zaidi ya 7. Ukiviunganisha hivi vyote wala havifiki kule. Kunalo moja ambalo ni milioni 3.2. Lipo wapi hilo? Joni, unaweza kuwaeleza ni ada gani imeandikwa pale? Kwa muda mfupi tu wapashe kidogo.
Ada ni nini daktari? Ada.
Ada wala hilo ni gharama hilo.
Oh.
Kutamantelele.
Ndio daktari.
Ndio.
Hapa naona ni marisiti ya kulipa shamba. Alikuwa malipia.
Ndio.
Naona kuna pesa aliwekelea 1 million. Kuna 600K, 500K,
Ndio.
330,000, 270K,
Ndio.
330K, 1.4 million.
Ndio.
Hii ni 20K hii. Ni kidogo hii 20,000.
Ndio, analileta lile la chini tu. Lile kubwa lenyewe halipo pale.
Pia hii ni 20,000. 220K.
Ndio.
Hii na hii ni kidogo sana daktari, hii 13,000. Hii ni 13K.
Wala ndipo nakueleza kwamba Shani bado ana ujeuri kiasi. Shani.
40K.
50K zimeanza kushuka.
Ndio, alilipanga katika orodha ili tuweze kuona kwamba kuna hela nyingi pale juu.
Daktari, usiseme na kudanganya. Soma na hii amount paid.
Hilo ni 545,000. Ndio. Kwa maana yake kwa asiyelielewa laki ni nini?
Na hii ni 70,000.
545,000.
70,000.
Ndio.
Kuna 80,000. 140K hii ni 140,000.
Ndio.
213,500. Si utaona mwenyewe pia. Hebu soma hapa hiyo amount paid
213,500.
500. Balance. Balance.
0.00.
Balance sasa hii ishamaliza kulipiwa.
Ndio.
Na kuna marisiti sasa umesema kuna nyingine hajaleta.
Kuna nyingine ambayo hajaleta hapa.
Hii ni 36,000.
Wala Shani, mpango wako ni upi? Unastahili, ni kama unastahili adabu kidogo. Unastahili adabu. Nikupe lingine kidogo hilo.
Ana daktari.
Ndio.
Sasa hii ananyenyekea daktari, unaona? Hana kiburi.
Ndipo naona nimemwacha ametulia, maana ujeuri umepungua. Kwa hilo John, bado tuna kazi.
Yes, doctor.
Shani anastahili kuleta hilo, maana hilo ndilo la muhimu zaidi. Kwa hilo Shani, unalileta wakati upi?
Okay, ndawaletea next week after kama nimetoka majuu.
Anaenda majuu.
Nimekataa hilo.
Eh.
Anaenda majuu.
Wala hakuna sehemu utakayoweza kwenda kwa sasa. Na wala ukidhani ni mchezo huo, jaribu ukaende hata sasa hivi, maana hakuna sehemu yoyote unayoweza kwenda. Utakapojaribu utapoteza kitu cha umuhimu, kisha uweze kutulia tu.
Daktari, niamke juu.
Wala naelewa kwamba nakuchosha kwa kuwa nimesimama umeketi.
Ama nikae?
Wewe keti tu, mimi nakuja pale pale, ila kwa heshima yako naipenda hiyo. Kwa hilo nilipo namweleza Shani kwamba hakuna safari yoyote anayoweza kwenda kwa sasa, mpaka pale atakapoviregesha vyote visivyo vyake, ndipo nitamruhusu kuweza kusafiri. Nakupa masaa 24 pekee. John, narejea pale kwenye kiti ili tuweze kuwa pamoja.
Na kwa hivyo daktari, sasa kama hizi ni za shamba na title deed, sasa si ndio inafaa hizi zilete title deed.
Wala ametuletea risiti tu, tunaliendea hilo, na hilo wala atalileta pamoja na lile risiti ambalo nimekueleza kwamba linastahili kuwa hapa, litakuja kwa pamoja. Kwa hilo Shani,
Na zile zingine kwani ilitoka wapi wewe Kibe?
Nini?
Hizo marisiti zingine. Alienda nini hadi kwa bagi yangu anaanza kuzichokora.
Si zilikuwa zinahitajika.
Hapana. Aje sasa. Tutakosana na wewe bro.
Ngoja ngoja.
wala tulia pale pale,
Tutakosana na wewe tu saizi, sawa?
Sawa.
haina haja ya vurugu, wala ni wewe ndiye uliyempa. Kibe, ulitoa wapi hizi? Ulijitolea au alikupa mwenyewe?
Unajua kuna ile wakati alikuwa mgonjwa, nakumbuka. So
Wala unastahili kujibu swali Kibe. Ulijitolea mwenyewe au alikupa yeye
nilijitolea moja tu, but hizi zingine zote ni yeye mwenyewe alinipatia.
mwenyewe? Aliyekupa, ila anasahau hilo. Wala Shani, ulimpa wewe mwenyewe. Kwa hilo mambo ya vurugu mimi siyapendi, tunaelewana?
Eh.
Sipendi kuona vurugu sehemu ambayo nipo. John, mweleze Shani hilo kwa mara nyingine, sipendi vurugu sehemu ambayo nipo.
Ndio. Daktari hapendi vurugu.
Sawa.
Kupa masaa 24 linastahili kuwa limefika. Cheti wala sio cheti tu, vyeti pamoja na lile risiti lenyewe. Endapo utachelewa, utavipata tumeshaviregesha vyote. Nakupa muda tu uweze kukileta wewe mwenyewe. Ila endapo unakosa kuleta, basi utafanya kama ulivyovileta ili. Ino, bado kazi ipo, nitakutuma tu tena, atakupa mwenyewe. Kwa hilo Johnny, lipo hapa ili. Ili ni la maana pia, tunalihitaji na vitaviregea vyote hivi. Kwa hilo ili tunaliweka vyema kabisa. Vitakapokuwa vyote vimekamilika, ndipo tutafanya mambo ya kubadilisha majina. Ni sawa hilo? Tukisha vipata vyote ndipo tutavibadilisha majina. Kwa hilo nawapa muda dakika moja kila mmoja. Ino, una lipi labda la kusema tukimalizia?
Mi naweza sema finally tumepata karibu documents zote na tumezirudisha. Ingawa kuna ile moja kenye bado hataki kutoa, lakini najua atatoa. Yeah.
Ni sawa hilo, wala napenda kazi yako. Johnny, nikupongeze tena, unafanya kazi nzuri.
Shukrani daktari.
Maana nilikupa kazi nyingine ya kuhakikisha kwamba Ino yupo sawa na wala Ino yupo sawa. Naye ni jukumu lake kuendelea kufanya lile linalostahili.
Ndio.
Mpe na Shani nafasi aseme jambo moja tu. Shani, muda huo, sema jambo.
Yeah. But mimi kwa saizi sina jambo juu niko na stress ya simu. Then after hapo tena nimepoteza laptop ya domob sana. Sasa saizi sina anything ya kuongea.
Wala unahitaji mazungumzo, kuzungumza na nani?
Tutaongea na ndugu yangu labda next week.
Wala mazungumzo ambayo ni ya muhimu kwa sasa hayahitaji simu. Fanya kile kinachostahili, na ukilikamilisha, mimi nitakuregeshea vyote ulivyopoteza. Nitahakikisha kwamba unavipata. Tunaelewana hilo?
Eh,
Pale ulipo, wapi hicho kibegi ambacho umekibeba? Kiweke hapa mezani sasa hivi.
Kuna begi kweli daktari? Hana begi.
Kuna kibegi pale.
sina begi saizi.
Hana. Ama
Kwa hilo umeliweka wapi? Najua kwamba ulikuja nalo.
uko na begi?
Hapana.
Kwa hilo unataka niliondoe mimi mwenyewe?
Begi iko wapi?
Iko.
Kwani unadanganya daktari eti hauna?
Najua naogopa. Naogopa.
Anasema anaogopa.
Wala uoga haufai kusindikizwa na uongo. Liweke hilo begi hapa sasa hivi. Wala mimi sipendi mtu anayependa ujeuri. Johnny, leo bagi lina rangi ya nguo yake.
Naweza shika?
Tulia mwanzo. Haya, unaweza ukalishika hilo.
Niweke kwa shingo kama ile siku.
Wala Johnny, nilikueleza una vituko wakati mwingine unaliweka shingoni, kwani unataka liwe lako Johnny? Wacha hilo Johnny,
Nimeacha.
usiliweke shingoni.
Inafanana na nguo yake.
Ndiyo amelifananisha ili asije akajulikana amelibeba.
Na imeandikwa kitu hapa.
Ndiyo,
Naweza iona venye imeandikwa?
ndiyo ili
Nimeona pia.
umeliona.
Imeandikwa aje?
Waeleze wale.
Labda daktari usome ni tafsiri.
Wala John, nikitumia lugha ile hilo litakupiga chenga, maana hilo huwezi kulipata hilo. Ino, katika begi alilobeba dada yako limeandikwa nini?
Naona imeandikwa "Forever Young, originally from love."
Kwa hilo umeelewa nini?
Bado.
Bado.
Kwa hiyo umeelewa bado.
Forever Young.
Forever Young ni msanii. Daktari, kuna msanii huko anaitwa Forever Young.
Kwa hilo niliwache tu, nimetaka nilikague, ila John liondoe ili hapa. Chukua begi lako. Wala wakati mwingine usijaribu kufanya kile ambacho unataka kukifanya, unanielewa?
Sawa.
John, ni mara ya ngapi nimemuonya huyu? Natumai unakumbuka sasa ni mara mbili.
Last time na size.
Ndio. Anastahili adabu endapo atarejelea kufanya vile. Maana bado anajaribu kupima tu ili kuona nini haswa kinachoweza kufanyika. Wala ana maana kwamba hata baada ya kupoteza simu na ile kompyuta yake bado haisi lolote. Ni sawa, ile nitakuonesha tu. Wala cha muhimu John, tunalohitaji ni aregeshe vinavyostahili tu kisha tumwache huru. Kwa hilo nataka tumpe muda usiku kuanzia masaa haya, maana inakaribia kufika usiku, ajifikiririe na kufikia kesho masaa kama haya anastahili kuwa ameyaleta yale ambayo hayapo sasa hivi. Shani, natumai umelipata hili.
Ya daktari.
Ndio. John, tunastahili kuelekea kule. Tulikuwa na sehemu ambayo tulikuwa tunaelekea.
Ndio, daktari.
Tunastahili kuondoka.
Tuondoke.
Wala wacha nitangulie kwenye mtambo niangalie jambo pale, kisha nifuate baada ya muda mfupi
Sawa. Na hizo
ili nikuachie uje nalo, utalitembea nalo hilo.
Sawa.
Nitangulie kule nikaandae safari ili tuondoke sasa hivi.
Sawa.
Kuhusu Ino, utamweka katika ile sehemu ambayo yupo salama, na kuhusu Shani nampa makataa ya masaa 24 tu. Korokota mantelele shaka la sheba.
Watu wangu, make sure umesubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida, so ng'ang'ana kuja na vitu zote.
Sawa.
Sawa.
Yeah.
Sawa, bye bye. Acha nisimame nipige advert fulani alafu tumalize. Watu wangu ni Johncena Silver. Kuna niliwaambia kama unahitaji kupimiwa suit, Senator Suits wako Nairobi, Nairobi CBD, wanashona nguo kali sana. Unacheki nguo kama hii, Senator Suits ndio wanashona. Cheki venye inakaa, bei si pesa mingi. Ukihitaji 10,000 huwezi kosa suit. Kuna zile zingine za 5000, 6000, 8000 huwezi kosa. Kama unahitaji kung'ara na unatafuta fundi mzuri sana wa kukushonea, Senator Suits nitumie, nipigie simu 0704 315 459 nikupe namba yao, ende upimwe akushonee ile nguo ambayo unahitaji. Wanawake anashona, wanaume anashona, nguo zote pia anashona. Asante sana.